Issue ni moja, ni tuko Kigoma kwa lengo moja tu, kuhakikisha tunachukua kombe na kwenda kuwakabidhi wananchi Tanzania, kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi na sisi tuko hapa kwa ajili ya kusupport, kuwapa moyo wachezaji wetu, kuwapa moyo mashabiki wetu, kuonesha wazi kwamba tunakufa na timu yetu, tunapambana na timu yetu. Uwezo wetu ni mkubwa, mechi ya kwanza tumeshinda, imeonekana wazi kabisa kama tunaumiliki mchezo, na mechi hii ya Jumapili 100% na uhakika kama tunaondoka na kombe na kwenda kulikabidhi kwa wananchi. Kwa mtu yoyote ambaye alikuwa ana hofu au ana wasiwasi kuhusiana na ushindi wa Yanga Kigoma, hiyo hofu na wasiwasi vitoke, kwa sababu tuna uhakika 100% kwamba tunakwenda kulichukua kombe. Simba kwa hali yao walionayo hawana mtu yoyote wa kumzuia TK Master. Wachezaji wao ni wazee, wamezeeka, na TK Master ukiwasha Subaru hapa na yeye hapa ukasema pie, yeye unamkuta tayari kaishafika Dar es Salaam, nyie bado mnahangaika Kasulu katikati ya mji. So all in all tunawapiga kimoja afu tunakaa wote nyuma, biashara imekwisha.
Ngoja, kabla ya mchezo huo unamuona Simba kidogo kama kuna hali ya sintofahamu hivi kuhusiana na sakata la Haji Manara, unazungumziaje?
Yeah. Migogoro huwa inatokea kwenye baadhi ya taasisi au so bana. So kwa sababu hatujui wanachogombania tunashindwa kuizungumzia. Hatujui ni nini kinachogombania. Kwa hiyo kama ingekuwa ni tatizo ambalo wameshalieleza wazi, tungeweza kutoa maoni kwamba hii inaonekana huyu ndo amekosea, huyu ndo amekosea. Lakini inaonekana ni mambo ya ndani kwa ndani. Kitu cha pekee ambacho kilinishangaza ni kusikia kwamba Manara analipwa 700,000. Mdomo mwingi hana kile. Analipwa 700,000. So umeona bana, Manara apata muhaho na 700,000. Ahaha. Anapokea jiwe 7. Mdomo mwingi.